Ina taaluma na lugha ni taaluma ya watu kabisa. Lugha huwa ina mlolongo wa moja kuweza kutafsiri matini. Tunasema kutafsiri matini maana yake ni nini? Ni kufanya interpretation of text. Kilichofanyika kwa jeshi la polisi, wametoa taarifa, kwa sababu kumbukeni, ilikuwa ni usiku. Mahali hapo hayupo polisi, mahali hapo wala hakuna chombo cha dola walipokuwa wameketi. Kilichopo ni kwamba jeshi la polisi linachukua taarifa ya awali iliyotolewa ya awali kwamba tumekuja kuripoti Father amevamiwa. Jeshi la polisi nauliza amevamiwa wapi, katika mazingira gani? Na ndicho ambacho jeshi la polisi lilichukua kuripoti katika hatua ya awali, wakati further investigation ikiwa tayari inaanza. Na kwa mantiki hiyo, ukiangalia statement iliyotolewa na jeshi la polisi haikusema kwamba Father Kitime alivamiwa na walevi, haikusema. Kinachotokea ni kwamba kama mtu anasema alivamiwa na walevi, ni ile ambayo katika taaluma ya pragmatic, ambayo ni tawi kubwa sana la lugha lenye matawi makubwa kadhaa, huwa kuna kitu kinaitwa entailment and presupposition, kwa maana ya vimanilizi na utangulizi wa maana. Unajaribu wewe kutoa hisia kulingana na jambo lililopo. Kwa mfano, nikisema humu ndani kuna joto sana, watu wanaanza kufungua madirisha. Sijasema wafungue madirisha. Kwa hiyo kilichotokea katika statement hii ni kulisha maneno na kuilisha maana kwenye kinywa cha jeshi la polisi. Jeshi la polisi halijasema kwamba wale walikuwa ni walevi, na likienda namna hiyo manake limevuruga kabisa ushahidi. Akipatikana mtu ambaye hanywi pombe na ndiye aliyefanya jambo hili, maana yake tutakuwa hawezi kukamatwa, kwa sababu nilisema aliyefanya hivyo ni mlevi. Ndio maana nimesisitiza kwamba kwa statement zozote ambazo zinakuwa zimetolewa, wananchi waendelee kuwa na imani na jeshi la polisi. Na ndio maana nikiconnect sasa na jambo lako ambalo umeliuliza kuhusiana na matendo, imani matendo, nina uhakika ndani ya jeshi, ndani ya nchi ya Tanzania, ukipiga kura katika 100% ya population, the entire population of our country, ukipiga kura, ninaamini zaidi ya 90% watasema jeshi la polisi liendelee kufanya kazi zake. Inawezekana only 5 to somewhere percent wanaweza kusema hatulitaki kabisa jeshi la polisi. Lakini nataka nikueleze, inawezekana nyie leo mmesimamia kwenye hii hoja moja ya ndugu yetu Kibao, na ambaye na sisi tungetamani sana taarifa hizi zipatikane kwa haraka, lakini professionalism, sio kila jambo taarifa zake zinapatikana asubuhi. Uchunguzi wa jambo lolote is according to taaluma. Uchunguzi wa jambo lolote is according to context. Uchunguzi wa jambo lolote is according to environment. Uchunguzi wa jambo lolote is according to evidence. Uchunguzi wa jambo lolote is according to technology. Na uchunguzi wa jambo lolote is according to nature ya jambo lenyewe. Sio kila jambo linaweza likabainika kwa haraka. Nyewe mnakumbuka kuna watu, zipo kesi. Mnakumbuka zipo kesi. Mtu anafanya uhalifu yeye na mke wake peke yake ndani. Lakini unaweza kukuta ndani ya siku mbili tatu tumelibaini. Kwa nini tumelibaini? Kwa sababu ya kupatikana kwa viashiria vinavyoweza kusaidia kupatikana kwake. Lakini kuna jambo jingine linahitaji teknolojia. Nyewe mnafahamu, sisi tukitaka kukamata mtu tunatumia vitu vingi sana. Kuna loketa, kuna vifaa vingine vingi vinakuonyesha mtu yuko mahali gani. Lakini ukizima simu kabisa zote, jeshi la polisi na vyombo vya dola vina namna yake pia kuweza kukubaini. Lakini vifaa hivyo vinahusu ni taaluma, lakini zaidi ni aina ya teknolojia ya vitu. Kwa hiyo ukiangalia katika matukio let's say 100 ambayo yamefanyika, mengi sana waliofanya mambo hayo wamebainika. Machache machache sana kwa nature ya matukio yenyewe, jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi. Sasa sidhani kama kila asubuhi watakuwa wanasimama wanasema katika kuchunguza jambo hili sasa tuko Bunju, katika kuchunguza jambo hili sasa tuko Temeke, katika kuchunguza jambo hili sasa tuko 90%. Hapana. Jeshi la polisi tuendelee kulipa muda, lisifanye kazi kwa kufosiwa. Kwa mfano, umeuliza jambo jingine linalohusiana na masuala ya usalama wa watuhumiwa, kwamba kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba wamekamatwa, wametekwa, wamepigwa. Jambo la kwanza nafahamu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ambacho mimi sijawahi kutaka kujibu jambo lolote na hoja yoyote, jambo la kwanza la muhimu, wanafahamu kama mtu amepigwa, Aelekee wapi? Maanake cha kwanza wanapaswa kwenda kuripoti huko kwa polisi, wapate kinachostahili, halafu mambo mengine yaweze kuendelea. Nimeambiwa kwamba kuna watu walipatikana kwenye misitu. Mimi niko mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam, sijui hiyo misitu iko sehemu gani, sitaki sana kuingia huko, lakini niko hapa Dar es Salaam, niko hapa Dar es Salaam, huu nakwenda karibu mwaka wa pili, sijui huo msitu sana uko sehemu gani ambao unaweza ukafika ukatupa tu watu namna hii na kitu chochote kile kisikamate. I don't know. Halafu ukiangalia picha zile, mimi ambaye nina macho ya kizalendo sana, sitaki kufika sana huko. Mtu anapouliza hivi hapa tuko wapi? Tuko pande, tuko sijui wapi, wapi, sijui tuko wapi. Muda wote umewekwa huko. Si ukodi basi hata gari uende hospitali ili uweze kutibiwa. Lakini huko mimi sitaki kuingia. Kwamba daktari atathibitisha wamevuja damu kwa namna gani, hawajavuja damu kwa namna gani, je, kuna watu wamekufa ama kuna watu hawajakufa. Sitaki kuingia kwenye hizo details kabisa. Na ndio maana ikifika hatua ya mimi kuingia kwenye hizo details kama mkuu wa mkoa, nitatoa mafaili ya kuingia kwenye hizo details na nitaeleza vizuri kwa nini naingia kwenye hizo details. Lakini kwa sasa itoshe kusema kwamba watu wote, kwa mfano hii juzi nimeona tumeambiwa kwamba kesi zitafanyika kwenye mfumo wa nini, kesi ya bwana ndugu yetu Tundu Lissu itafanyika huko, nimeona. Lakini bado watu wanasema kwamba sisi tunataka twende Kisutu. Sasa you know why? Mimi as a regional commissioner, brother, and I'm telling you kwamba siwezi kuruhusu watu katika nchi nzima mnakuja mnajaa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. So what? Nini maana yake itakuwa? Kazi zangu nitazifanya muda gani? Magari ya watu watapita muda gani? Ukizuia misafara huko kwenye magari, mimi nitaendeshaje mkoa? Kwa hiyo nikishasema sihitaji mtu kila mmoja akawajibike kwenye mkoa wake na kwenye shughuli zake, I mean it. Tena I mean kweli kweli. Na nataka niwathibitishie ndugu zangu waandishi wa habari, as the days goes on, kadiri siku zinavyozidi kwenda, inapokaribia na masuala ya chaguzi, wasije wakaleta mzaha hata kidogo. Narudia upya, wasije wakaleta mzaha hata kidogo. Mimi nimeona ni ndugu yangu Heche juzi lini alisema mkuu wa mkoa nikome kabisa. Nimeona nimejibu ndugu zangu, lakini mimi nikijibu nakuja kuonekana mkuu wa mkoa ni mkorofi. Lakini huyu aliyesema mkuu wa mkoa nikome, yeye wala sio mkorofi. Na mimi na siku zangu, my brother and sisters, na siku zangu za kwenda huko. Lakini for today tuzungumze haya mambo ya kitaaluma. Haya mambo ya kitaaluma haya. Lakini huko kwingine mtu akija kwa rafu, sure atajibiwa kwa rafu. Akija kwa greda atajibiwa kwa greda. Akija kwa msemeno atajibiwa kwa msemeno. Akija kistaarabu atajibiwa kistaarabu. Na ndio maana mimi mkiniangalia nina both sides. Ni msomi mwanataaluma, ukinijiuliza vitu na kwenda kwenye taaluma. Lakini ukija rafu na kujibu vile vile. Muda huo on the spot na kulipukia hapo hapo. Nikiamini kwamba ukija kiflammability na mimi nakuwa flammable. Hivyo hivyo. Ukija kama toxic, mimi nakuwa toxic zaidi.